Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yaqulu jalla wa ala: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ndugu zangu Waislamu, tumeshaingia katika kumi la mwisho. Twamuomba Allah atutakabalie amali zetu za kumi la kwanza na kumi la pili, na atujalie tuendelee katika kumi hili la mwisho, na atujalie ni wenye kuupata usiku wa Lailatul Qadr. Qulu amin. Siku hiyo joto lilikuwa kali kabisa sehemu za Madina huko. Mtoto wa Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, alikuwa amekaa na baadhi ya masahib zake, jua kali, wamekaa sehemu na wana chakula wanakula, tayari wameshakieka, wameanza kula. Kapita mchunga wa mbuzi na kondoo. Famarra bihim ra'in yar'a al-ghanam bidhalika al-makan, kapita mtu anachunga kondoo wake na mbuzi wake, jua kali, huyu anachunga mbuzi na kondoo. Wakamwita ili aje ale nao. Walipomwita akaatadhir, wakataka kujua sababu kwa nini jua kali aje ale anywe. Akawaambia, inni saim, mie nimefunga. Ilikuwa si mwezi wa Ramadhani, amefunga sunna huyo. Faajiba ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab akalionea ajabu, siku kama hii, joto kama hili, wewe uko peke yako, huna mtu hata wa kumsemesha, ulionao ni hawa mbuzi tu na kondoo. Akataka kujua sababu. Faqala rai, yule mchunga mbuzi na kondoo akasema, ubadiru ayami hadhihi al-laila hadhihi al-khaliya, ubadiru ayami hadhihi al-khaliya, ninayakimbilia mbio siku zangu hizi zenye kumalizika, ninasikimbilia mbio siku zangu ambazo zinamalizika. Yule anafunga kwa kuona kuwa kweli niko kwenye shida, joto, lakini alikuwa anakimbilia, anajua kwa wakati wowote mimi naweza kufa. Siku nyingine, katika kisa chingine, Mbedui au Mwarabu alikuwa anapita, Al-Hajjaj bin Yusuf akamwita. Kisa hichi kinatokea kati ya Makka na Madina. Hajjaj bin Yusuf anakula chakula, halafu anapita mtu Mwarabu au Mbedui, akamwambia karibu. Yule Mwarabu, yule Mbedui akamjibu akamwambia, daani man huwa khairun mink faajabtuhu, yuko aliye bora mtukufu kuliko wewe, kaniita mimi, kalialika mimi, na mimi nikamjibu nikakubali ualishi wake. Qala wa man hu, nani huyo? Qala Allah taala daani ila siyam fasumtu, Allah amenialika, ameniita katika saum, nikamjibu, nikakubali mwito wake. Qal fi hadha alharu shadid, katika jua kali kama hili wewe unafunga? Qala naam, sumtu liyaumin ashadda minhu harra, nimefunga angaa kwa sababu kutakuwa na siku ambayo kutakuwa na joto kali zaidi, yaumul qiyama. Qala faftir wasum wasum ghada, akamwambia wewe leo kula na sisi, kesho ufunge. Akamwambia in dhamanta li albaqa ila ghadin aftartu, ikiwa wewe Alhajjaj ibn Yusuf utanipa dhamana kuwa mimi nitakuwa hai mpaka kesho, basi mimi nitakula. Yule akamwambia qal laysa dhalika ilayya, sina hilo, siwezi kukupa dhamana ya kuwa wewe utaishi mpaka kesho. Akamwambia hivyo vipi wewe waniomba kuwa mimi niakhirishe jambo ambalo naweza kulifanya leo, amali njema ambayo naweza kuifanya leo niakhirishe mpaka kesho? Ndugu yangu Muislamu, katika siku hizi tutaingia kama tulivyosema ni siku za Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000 kama tulivyosema katika darsa zilizopita. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, Lailatul Qadr khair wama adraka ma lailatul qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla' alfajr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Allah anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na nini kitakachokujulisha ni nini huo usiku wa Lailatul Qadr? Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku mbora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, wanateremka humo malaika na ruh ambaye ni Jibril kwa idhni ya Mola wao kwa kila amri, kila jambo. Salamun hiya hatta matla alfajr, usiku huo ni amani mpaka kuchomoza alfajiri. Abi Huraira radhiallahu anhu anatuambia kuwa lamma hadhara Ramadan, ilipofika Ramadhan, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akasema, Qad jaakum shahru Ramadan shahrun mubarak iftarada Allahu alaykum siyamah tuftahu fihi abwab aljanna, tuftahu fihi abwab aljanna wa tughlaqu fihi abwab aljahim wa tughallu fihi shayatin fihi laylatun khairun min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurim. Mtume amesema umekujieni mwezi wa Ramadhan, ni mwezi wa baraka, imefanywa saumu kwenu kuwa ni fardhi. Milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa na mashaitani hufungwa. Katika mwezi huu kuna usiku uliobora kuliko miezi 1000. Atakayenyimwa kheri zake basi hakika amenyimwa, amepata hasara yule ambaye hatoipata Lailatul Qadr. Siku hiyo ndiyo siku iliyoteremshwa Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Hii ni aya ya kwanza mpaka aya ya 4 ya Suratu Dukhan. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hamim wal kitabil mubin, na kitabu kinachobainisha. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Huu ni usiku wa Lailatul Qadr. Inna kunna mundhirin, hakika sisi tumekuwa waonyaji. Fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Usiku huo hupambanuliwa kila jambo la hikma. Maana ya usiku huo hupambanuliwa kila jambo la hikma, ina maana usiku huo wa Lailatul Qadr majaliwa yanahamishwa kutoka katika al-Lawh al-Mahfudh, ubao uliohafidhiwa, kwenda kwa waandishi malaika wanaoandika majaliwa ya mwaka unaokuja. Katika usiku huu unaandikiwa mambo yote ya mwaka unaokuja. Mathalan, fulani ashaandikiwa atakufa, basi usiku huo inaandikwa kwa mtu huyu atakufa siku fulani kwa sababu fulani wakati fulani. Usiku huo Lailatul Qadr majaliwa yanahamishwa kutoka katika Lawhil Mahfudh, ubao uliohifadhiwa, kwenda kwa waandishi malaika wanaoandika majaliwa ya mwaka unaokuja kuhusu hai, riski na yote yatakayomtokea binadamu mpaka mwisho wa mwaka, yanayotakikana mtu yanayompasa kufanya katika usiku huu. Mtume sallallahu Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahid fi ghairihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho kuliko alivyojitahidi katika siku nyingine zozote. Kama tulivyosema katika darsa iliyopita, Aisha anatuambia radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zarah wa ahya laylah wa ayqadha ahlah, wa fi riwayatin ahya al-layl wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mi'zar. Ilipokuwa inaingia kumi la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa alikaza izar, shuka yake, akikesha usiku na akiamsha ahli zake. Na katika riwaya nyingine akikesha usiku akiamsha ahli zake, akijitahidi na akikaza izari yake. Kwa nini usiku huu umeitwa Lailatul Qadr? Ibn Uthaymin rehma za Mwenyezi Mungu zimfikie, amesema kutokana na uwezo nao ni utukufu, kama vile kusema fulani mwenye uwezo mkubwa, yani mwenye hadhi au utukufu. Ni usiku ambao una majaliwa ya mwaka mzima na huandikwa yote yatakayotokea mwaka huo, na hii ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuonyesha usanifu wa utengenezaji wake na uumbaji wake. Tatu, usiku huo una uwezo mkubwa kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa iman na kutaraji malipo ataghufiriwa madhambi yake yaliyotangulia. Sababu ya Waislamu kupewa Lailatul Qadr, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona umri wa umma za mwanzo ni mrefu na umri wa umma wake ni mfupi, akapewa usiku wa Lailatul Qadr uwe ni bora kuliko miezi 1000. Twamuomba Allah atujalie ni wenye kufanya ibada, kusoma dua, kumsabih Mwenyezi Mungu katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa bayinatin min alhuda wal furqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.